Mheshimiwa, nataka kuchukua fursa hii kwanza kushukuru wana bunge la Changamwe kwa heshima ambayo jana mlipeana kwenda pale kumlaki kiongozi wetu, rais wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Mr. Speaker, umejua nikianza na then nione Aluda sometimes anaweza kuwa anamwambia mtu wa kamera ya kwamba mute hiyo.
Proceed. Uko protected.
Mr. Speaker, mimi nashangaa ati mtu alisimama MCA wa Chaani na hata kura tano ya Waluhya hakupata, na anakuja anatuambia hapa Mr. Speaker ati wale waliokuwa pale jana Mr. Speaker hawakuwa watu,
Ni kipevu, ni kipevu cha
ni kipevu.
Endelea, endelea. Endelea.
Mr. Speaker, then mtu kama huyo anakuja anatuambia ya kwamba pale Shell hakuona watu, na yeye hata kura katika ile nyumba anaishi, pamoja ya kwamba yeye alisimama, hata wajirani walimkataa, hajasimamia hata nyumba 10. Then huyo mtu Mr. Speaker anakuja anatuambia ati Kalonzo ni nini? Shame on you huyo mheshimiwa Mr. Speaker. Mr. Speaker, tunaenda kwa mwingine Mr. Speaker. Anakuja anasema ati saa hii anaweza zaa. Ni kawaida ya Wagiriama kuzaa. Hiyo si ati hatujui. Kama uchumi. Then Mr. Speaker anakuja na anajitatiza ati akili yake. Inamaanisha hata yeye maisha kwake ni ngumu. The remarks ya mwisho amesema akili yangu imekuwa nini Mr. Speaker? Mwingine anatuambia ati Waititu ati akisimama na Kalonzo. Let me tell you, Waititu by 2027 ile impeachment yake itakuwa imekuwa machua. So by 2027 Mr. Speaker, Waititu atarudi kuwa governor ama sehemu yoyote Mr. Speaker. Number 2, Waititu aendi katika ballot ya presidential. Waititu tunamhitaji na pesa yake, hiyo ukora ukora wake huko. Mara wananchi wamechoka na mtu ambaye anaitwa William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Mr. Speaker, this time sio si, mpatie, mpatie, mpatie.
Proceed. You are not the one Yeah, proceed.
Thank you, thank you, thank you, thank you. So Mr. Speaker, kile ambayo Wakenya mwingine ametuambia ati Kalonzo ameleta nini Kenya? Hata hiyo pikipiki wanajiita bodaboda ililetwa na Kalonzo na Kibaki. Hata hizi phone tuko nayo ni Kalonzo na Kibaki na Raila. Mr. Speaker, tuambie ni kitu gani Ruto ameleta katika nchi?
Mheshimiwa Deputy.
Mr. Speaker, nataka tusidanganye hawa wananchi hawa, na hapa pia hatuko sehemu za Eastern, hapa tuko Pwani. Hapa mambo ni yako wazi. Ile pikipiki na simu za rununu haikuletwa na Kalonzo. Aliyekuwako kiongozi enzi hiyo ilikuwako si mwingine ni Mwai Kibaki, na yule waziri wa fedha alikuwa nani? Tulia, tulia, alikuwa Kibaki. Kalonzo alikuwa makamo, makamo hata hakuwa ni mtu wa kutumwa dukani. Enzi hizo makamo hakuwa, alikuwa kwa mtu hana nguvu, ni mtu anatumwa anakutwa. Ya pili, watu tulia, nilipofika. Ya pili, Pasta amethibitisha kwamba anatafuta ukora na uhuni wa Waititu. Nataka tuambie leo, Waititu ni muhuni, na kama ni muhuni anafanya nini kwa Kalonzo ambaye ni mweupe pepepe? Kwa nini unasema ni mweupe?
Mr. Speaker,
Order, order. Wewe Mheshimiwa Munga na Makato, order. I said that siasa imefika upeo mwingine. Tafadhali. Tuko semester 2. So, kwena Soko Mzoba. Watu wa ODA, UDA na Wiper. Kwena Soko Mzoba. Proceed.
Mr. Speaker, unless kuna watu hawana history. Kitambo Mr. Speaker, katika boma zile ambazo zilijulikana Pikipiki ilikuwaga ni ya watu wa water, watu wa posta, watu wa power na some chiefs, Mr. Speaker. So wakati nani, Kibaki pamoja na Stephen mwana wa Musyoka walichukua usukani, ndio tuliona hata ile barabara Raila Amolo Odinga akiitwa injinia wa barabara wakati wa Stephen Kalonzo pamoja na Kibaki, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, right time imefika. Whether Ruto ni mweupe kama pamba venye Chaka nataka. Wakenya wamechoka na jina inaitwa William Samoei Ruto. Hata kama ni water manager ndiye atakuwa pale kwa ballot paper, tutampigia than William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Mr. Speaker, na number two, this time ndio Kalonzo ako na demand. Wagiriama wote na Waduruma na Wachonyi wote, kasoro moja tu alipotea njia, ndio kuita Kalonzo Musyoka. Ile mwaliko wa Kalonzo Musyoka ilikuwa ameitwa na watu wa Mombasa, Mr. Speaker, watu wa biashara, watu wa tamaduni, kila aina ndio waliita Kalonzo. Niambie saa hii hata kwake Rift Valley, hata mzee wa mtaa hawezi karibisha Ruto nyumbani, mara kazi inaweza isha. Niambie wapi Ruto saa hii anaweza alitwa, Mr. Speaker? Hata watu wa North Eastern kule, Mr. Speaker, juzi wamekataa William Samoei Ruto. Bwana Speaker, ninapomaliza, Wakenya tuwe tayari, tuchukue kura, tuchukue kitambulisho, tuwe tayari, tuweke Stephen Kalonzo Musyoka. Tosha, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, nakupongeza, niliona jana ukiongea, najua wengi watakuonea wivu, lakini Mungu atakusaidia. Ile umefanya kitu kizuri. Hata mimi pia jana nilipatia Kalonzo mic. Najua wengine wanatamani wafike karibu na Kalonzo kama water manager, lakini Mungu atamsaidia aweze fika hapo.